Kuna kitu tunaita the Pagan Roman Empire na Holy Roman Empire ya zamani ambayo ilikuwa inaongozwa na kipindi cha Yesu ilikuja ikaangukaga miaka 1129 kwenda na 30. Unaona? Ndio unaangaliaga ile movie, ushaangaliaga movie Spartacus.
Yeah.
Wale watumwa waliokuwa wanapigana wale ni wana wa Israeli. Wakina Septimius Severin na wengine wengi. Wale walikujaga wakarise in power wakaiangusha Roman Empire. Unaona? Wale walikuwa ni Israelite. Hiyo ndio tunaita hapo ndio mwanzo wa the Holy Roman Empire. Mpaka kuja mpaka karne ya 13. Ile Roman Empire la zamani likaja tena kitu tunaita Renaissance. Hapo ndio unakuja kuna kitu kinaitwa iconoclasm. Iconoclasm kilikuwa ni kitendo cha wazungu kubadilisha picha zote za mablack waliokuwa wanatawala Ulaya.
Ah, okay. Inaitwa Icon.
Ndio maana iconoclasm, ndio maana ukienda Russia kuna picha nyingi sana za mablack na nyingine wanazipostigi. Wakazi nani zote zile. Ndio utumwa ukaanza hapo sasa. Si watumwa wote walitoka Afrika, kuna watumwa wengine walitoka Spain. Kuna kitu kinaitwa Spanish Inquisition. Hiyo ilikuwa inaitwa The Purge, kama unavyoonaga movie The Purge. Ilikuwa inaitwa The Purge of Black People in Europe. Chukua wengine wakawa exile kwenye kisiwa kinaitwa St. Thomas. Wengine wakawapeleka kwenye plantation America. Kutokea hapo ndo tumeanguka sasa mpaka leo. Huku nako wakaja na huku wakatuchukua wakatupeleka utumwani, ndo basi. Unaona? Ukisoma kwenye Biblia ndo ile miaka buku. Kuna miaka buku ambayo shetani alifungiwa. Shetani sio shetani ile shetani jitu. Ni hawa majamaa. Israeli walitawala Ulaya miaka buku. Ndo kuna kipindi kinaitwa the Dark Age. Sisi tulianguka na kitu kinachokuja kinaitwa ile plague inaitwa bubonic plague. Oh, naitaga Black Death. Ilitutandikaga sana ile Ulaya ndo tukaangukaga mpaka leo. Kuna watu wanaitwa mamua. Unaona? Mamua watu wa kutoka Morocco. Huko ndio unapata maviking wakina nani na ujinga kama huo. Sasa kulingana na Ufunuo, hiyo ni Revelation ngapi hapo ameandika? Revelation 1:14 mpaka 15. Inasema kama inavyosema. Revelation, sijui nitaweza kufungua hapa.
Kwa hiyo huyu ndo bwana alikuwa anaitwa Caesar.
Huyo ndo anaitwa Kaisari Borgia, huyo msenge.
Na huyu
Hii ni picha ya mtumwa tu. Watumwa jinsi walivyokuwa wanafanyiwa. Hapo ndipo watumwa walivyokuwa wanalala kwenye meli hapo, kama hizo kuni kuni hapo. Unaona? Hizo kuni hapo ndo watumwa walikuwa wanalala ndani. Kwenye nini tunaita chini ya meli kule ndani. Alafu juu ya meli kunakuwa kuna kamishionari kamoja kanawahubiria. Anasoma Waebrania 12, mtumwa mtii nani? Mtii mtawala wako. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Ndio ilikuwa hivyo. Sasa hiyo ninapokuonyesha hivi alafu nakuthibitishia kulingana na Biblia. Kwa mfano tukianza na hii hapa. Tumesema Ufunuo wa Yohana ngapi hiyo? 1:14. Anakuambia kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Kwa hiyo huyu ni Yohana, alikuwa kwenye kisiwa cha nini? Cha Patmo.
Patmo.
Tunaita the Island of Patmo, Yohana wa Revelation. Kati ya mitume wote ambaye hakufa ni Yohana tu. Yohana wa Ufunuo.
Yohana alikatwa kichwa.
Aliyekata kichwa ni Paulo.
Yohana Mbatizaji.
Yohana wa Ufunuo. Tena na Yohana aliyeandika Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. Yule aliyeandika Yohana Mtakatifu ndo aliyeandika Ufunuo wa Yohana. Yule Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa na Paulo naye hivyo hivyo. Huyu ndio aliyebaki miongoni mwa mitume wote. Ndio alikujaga kuletewa hii revelation akiwa anafanya kwenye mgodi wa nani, kwenye mgodi wa chumvi, sehemu inaitwa Patmo. Alikuwa exiled na Warumi. Ndio akaletewa revelation. Unaposema revelation kwa Kigiriki tunasema apocalypse. Ndio revelation, ufunuo. Kwa Kwamba Yesu alifunuliwa akamuona. Kwa hiyo hapa tunaona, ngoja tuanzie 10 na ngapi? 12. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara saba vya taa vya dhahabu. Hivi ndio vinara saba: 1 2 3 4 5 6 7. Hivi vinara saba vinamaanisha vinawakilisha yale makanisa saba yaliyokuwa Asia Minor. Ukisoma Revelation ngapi? Revelation 2 ameyataja. Unaona ndio haya. Unaona? Kwa hiyo tunasema tunaendelea. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Mtu mfano wa mwanadamu ni nani? Yesu. Ndio hapo sasa katikati ya vile vinara. Anamuelezea sasa ficha zake. Unaona? Mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufunga mshipi wa dhahabu matitini. Ndio wana wa Israeli walikuwa wanavaa kitu tunaita garment. Wanavaa mpaka chini, na Yesu ndio hivyo hivyo alikuwa amevaa. Unaona? Na katikati ya vile vinara hapo tushasoma, na kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Unaona? Ni watu gani wana nywele kama sufu hapa duniani? Kama sufu, mfano wa manyoya ya kondoo. Unaona? Nywele kama sufu. Mfano zile nywele zangu nilizokuwa nimefuga zingekuwa nyeupe kama za Lowassa, ile ndo kama sufu. Kwa hiyo hivyo ndo John alivyomuona Yesu. Ndio maana tukaja na picha kulingana na hiyo description, na nyingine nyingi description. Nyingine zipo kwenye Danieli. Na ukienda Ufunuo wa Yohana tena ngapi? Ufunuo wa Yohana
Hamujambo?
4. Jambo, shikamo.
Marahaba za kazi.
Salama.
Mm.
Karibuni.
Asante. Naomba tu kuuliza zoezi hapo walishasitisha hawa wanida?
Zoezi la NIDA.
Eh,
Da, sifahamu kwa kweli.
eh,
Hata mimi sifahamu kwa kweli.
Sifahamu.
Mm. Na sasa unawaonaje pale?
Naona sasa hivi wamefunga.
Wamefunga hapo naona.
Eh, panakuwa wazi.
Pana kwaga wazi hapa.
Wakati mwingine panakuwa wazi, leo naona wamefunga.
Hamna hata walinzi pale.
Ungeenda ukauliza pale kuna mmonaga kuna mlinzi pale kama atakuwepo.
Kama kuna jengo la mlinzi.
Kwa hiyo vijana, hizi ndo nywele kama sufi. Unaona? Hiyo ndo nywele kama sufi, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Unaona? Miguu yake kama shaba. Maana Yohana alivyoonyesha hii kitu alikuwa amesujudu hivi anaangalia. Kwa hiyo alivyoona ile garment au lile vazi lake kwa chini akaangalia. Shaba huwa ina rangi gani? Shaba ina rangi ya brown.
Kaki.
Kaki. Unaposema kaki unamaanisha nini?
Brown. Shaba soma katikati.
Brown.
Brown.
Shaba ni brown.
Si brown ya.
Shaba inakuwa brown yani. Ushaona? Sasa hiyo shaba hiyo shaba tena ni brown, unaipitisha kwenye moto. Hapo nakwambia miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Shaba ukipitisha katika tanuru inakuwaje? Ile brown inatani kuwa black. Kwa hiyo Mesaya alikuwa ni the black dude. Hata mimi ni afadhali. Nikiwaambiaga watu wanachekaga. Unaona? Na kuna ufunuo ngapi? Ufunuo ni 3 ile sijui ni 4. Amekwambia ana rangi kama jasper. Nenda ukaangalia kwenye Google yako jasper ina rangi gani? Wewe una Google hapo? Jasper ina rangi gani?
Kuna Google.
Au kama sadini.
Google.
Ushaona? Kama
Chengula Google.
Gaspar.
Anza kwanza na shaba.
Kuna
Shaba hii. Jasper.
Sasa hiyo umegoogle nini?
Kopa.
Hiyo ni kopa. Sasa hiyo kopa unaitandika kwenye moto. Unaona inakuwa more black. Ushanicheck.
Eh.
Sasa kuna jasper, ukigoogle jasper hapo watakuletea nyingine zipo kama damu ya mtu. Alafu kuna nyingine zipo brown. Kwa hiyo ndio maana watu tunaanziaga na Revelation 1:14 alafu ndo tunaenda Revelation 4. Yuko kama jasper stone au sadini. Unaona? Hii ni maandiko tu na bado kuna history sasa. Kama jana nilikuwa naangalia the Siege of Jerusalem, kuna jana alikuwa anafanya history ya the Siege of Jerusalem.
CH.
Siege, unaposema siege ni uvamizi.
Mood.
Ni mtu alikuwa anafanya history kabisa, sio movie. Alikuwa anafanya history, anaongelea the Siege of Jerusalem. Unaona? Kwenye history kuna watu wanaitwa akina Emperor Nero ambao kwenye history ya kawaida hawasomi. Sidhani hata kama UD kama wanafundishwa.
Yanakuwa hivi.
Umegoogle nini? Jasper. Unaona Jasper ile? Unaona Jasper? Tunasoma sasa. Baada ya hayo naliona na tazama. Hii ni Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 4:1. Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami, panda huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya haya. Ehe, unaona? Unaona, na mara nikaona katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi. Sasa ile yaspi ndo jasper, na mithili ya jiwe la yaspi.
Okay.
Unaona, alafu watu wanakutana nakwambia rangi ya Yesu haipo kwenye nani. Sasa ukija ukagundua hivi, unaenda kwenye history sasa, ndo hapo unakuja kwenye the Siege of Jerusalem. Hiyo ni historia ya wana wa Israeli ambao kwenye normal textbook huwezi ukaikuta, kwa sababu wakianza kufundisha hiyo lazima wawaambie wana wa Israeli walikimbiaje baada ya uvamizi wa Rumi. Ndio pale Yesu alikuwa anawaambia mkiona Yerusalemu imezungukwa, jueni uharibifu wake umekuja. Hiyo ilitokea kipindi cha kina Emperor Nero, wakina Vespasian, wakina Titus.
Asanteni.
Haya, wakina Titus hao ni watu ambao hao ni prominent figure ambazo huwezi ukazisoma kwenye history.
Asante.
Walivamiaga Yerusalemu wakaua sana. Ikafika sehemu mpaka watu wakawa wanakulana nyama, maana walipoizunguka Yerusalemu kuna wana wa Israeli waliokuwa waliomsikia Yesu, kuna wale waliojidai kwamba Yesu kwamba alikuwa ni muongo, kwamba ni nabii wa uongo, wakabaki. Wao walikuwa wanajua kwamba Mungu atawalinda na Warumi. Na kweli Warumi hawakuweza kutushinda kizembe, lakini mwisho wa siku walitushinda. Unaona? Rumi walikuwa wamezunguka, yani wakakata kila kitu, supply ya chakula hakuna.
Kwa hiyo sisi ni Waisraeli.
Hakuna maji. Hapo sasa twende polepole.
Sisi ambao tuko hapa.
Hakuna maji, unaona kilichotokea mle ndani kukawa njaa. Maana ile vita ilipiganwa kama miaka 4 hivi. Miaka 4 hamlimi, hamfanyeje, mnapigana tu. Ikafika sehemu watu wakawa wanakulana yani. Ndio pale Yesu alikuwa anawaambia wale wao wanyonyeshao, maana watoto wadogo walikuwa wanaliwa nyama. Hiyo ndio inaitwa the Siege of Jerusalem. Kuna hasa ukienda kusoma kwenye historia unaambiwa yani hata kabla ya huko Yesu alipokuja, kuanzia kipindi cha Nebukadnezar alipoenda kuvamia Yerusalemu, akachoma ile temple, ile Solomon Temple, akachoma yote, akachoma mpaka misingi yake. Choma dhahabu yote. Ile temple ilikuwa imejengwa kwa dhahabu. Choma. Wana wa Israeli wengi walikimbilia Egypt, wengine walikimbilia Ethiopia. Kwa mfano nani huyu? Kwa mfano ni nani? Sijui ni Hagai au nani huyo. Alikuwa Ethiopia. Nabii Yeremia mwenyewe alikuwa Egypt. Isaya naye alishawahi kukaa Ethiopia na Egypt. Kwa hiyo wana wa Israeli wakakimbiliaga Egypt, wengine Ethiopia, wengine wakakimbilia Far East, wengine wakakimbilia Ulaya. Unaona? Sasa kwenye the Siege of Jerusalem ndo moja kwa moja yani. Wayahudi approximately milioni 1 walikimbilia West Africa. Wengine walichukuliwa kwenda Ulaya mateka, ndo hao sasa huko Ulaya ndo sisi sasa kwenye Spartacus unalotuona tulikuwa tunapigana na mabeast. Na fight kwenye ring. Wazungu wanatuangalia. Paulo naye aliandika kuna wana wa Israeli waliokuwa na wrestle with beast na huko Rome. Kwa hiyo Paulo aliyekuwa anaenda kwa wale majentaili ni wana wa Israeli waliokuwa majentaili.
Waliokuwa Rome, waliokuwa Corinth, waliokuwa wapi, sijui huko Filipi, sijui Galatia. Wale ni wana wa Israeli walikuwa sambazwa kule. Kuanzia kipindi cha Babeli, kipindi cha Ugiriki, kipindi cha Uajemi, Medo and Persia.
Asia, eh.
Medo and Persia napo ilikuwa ni hatari sana.
Asia.
Baada ya hapo akaja Wagiriki, Alexander the Great, unamsoma kwenye kitabu cha Makabayo, the son of Philip the Macedonia.
Macedonia si nchi?
Macedonia ni sehemu kasehemu hapo Ugiriki, ndipo alipotokea wakina Alexander the Great. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa ni Hamani yule au nani aliyetaka kuwaua wana wa Israeli kipindi cha Esther.
Habari eh.
Hamani naye alikuwa anatokea Macedonia.
Na tabia mbaya sana jamaa.
Alikuwa anatokea wapi? Macedonia. Kwa hiyo Alexander the Great ukisoma the Book of Esther ni direct descendant wa Hamani.
Okay.
Tunawaita Maamalekite. Kwa hiyo wale Wayahudi walioko pale, wakati sisi tunapigana vita na Warumi wale wa kule, yaani wale Wayahudi walioko pale walikuwepo pale pale.
Mm. Mm.
Ndio Herode. Herode alikuwa ni mmoja wapo. Herode alikuwa ni Edomite, Maamalek. Walikuwa wanakaa pale na Yesu na nani. Hao jamaa tuliwaassimilate, tuliwafanyia assimilation kipindi cha Makabayo. Tuliwaconquer the kingdom of Edom, tukawaconquer, tukawaassimilate, tukawalazimisha watunze sheria. Sasa walivyotunza sheria ndio unakuta watu kama wakina Herode.
Eh.
Wakina Herode. Herode ni direct descendant wa nani? Wa Antioch Epiphanes. Ukienda baada ya Alexander the Great kufa, ufalme wako uligawanyika mara nne.
Mm.
Yule general aliyekuwa anatawala lile eneo la Middle East alikuwa anaitwa Seleucus. Direct descendant wa yule jamaa general ndo Herode sasa. Kwa hiyo sisi tulivyoanguka tukakimbia Yerusalemu, haya majamaa mazungu tulioassimilate ambao tunaita Maamalek, tulioassimilate tukalazimisha wawe Wayahudi, wakaanza kuclaim wao ni Majuu. Ndio hapo imetokea kwa nini wazungu wanajiita Majuu. Sasa generation na generation na generation wakaja wanajua kwamba wao ni Majusi, lakini wakubwa wao wanajua kwa sababu wamekeep record, wamekeep history. Kwa mfano ukienda Vatican kuna library ambayo wewe huwezi ukaingia mtu wa kawaida. Shajuaga hilo? Shasikiaga? Kagugo. Kuna library ambayo huwezi ukaingia. Humo ndo huyu nani Christopher Columbus au Majesuit.
Mm.
Christopher Columbus aligunduaje the New World? Kwamba watu wanasema kwamba alikuwa anasafiri tu akashangaa ametokea kule, hamna kitu kama hicho.
Eh.
Wamekeep document.
Okay.
Kwa sababu ukisoma Biblia unaambiwa watu wote wametokea Middle East. Sasa wale manativu walifikaje kule? Hilo ndio swali unatakiwa ujiulize. Hujawahi kuambia kwenye history. Wale manativu walienda kipindi cha Assyrian captivity, wale tunawaita Northern Kingdom.
Mm.
Baada ya kuwa wamekamatwa Assyria, wakaenda the New World.
Eh.
Kwa sababu kipindi cha Mfalme Suleiman walikuwa wanaenda kule. Mfalme Suleiman alikuwa anaenda kule. Ukisoma kwenye kitabu cha wafalme kule tunapaita Ofiri. Walikuwa tunamuita Ofiri. Unaona? Kuna watu kama wakina Hiramu Abifu, ndio hawa Makananite. Makananite walikuwa wataalamu kwenye mambo ya sea navigation. Unavigate masea na manini, hata Biblia imeandika hivyo. Walikuwa wanaenda to the New World.
Eh.
Wanazunguka the Horn of Africa South, wanaenda Latin America pale Central America mpaka huko juu.
Eh.
Walikuwa wanafuata dhahabu huko. Kwa hiyo wale Northern Kingdom walikuwa wanaijua ile sea route. Ndio wakaendaga ndo wale sasa. Kwa hiyo Yerusalemu ilivyoanguka, wazungu wakachukua dokumenti zote wakaweka, wakaanzisha upapa wao pale. Kwa hiyo wana dokumenti zote.
Okay.
Yola. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Ndio hiyo hiyo utumwa. Yesu huyu hapo.
Mwalimu itabidi atuelekeze siku nyingine kule kule kule.
Wakachora hapo.
Mbembe. Safi.
Shwari. Fresh. Haya bwana, ngoja niendelee kwa.
Sawa bwana.